Ni uhuni wachambuzi neutral kuonekana kwenye vyombo vya vilabu, anaandika mdau mmoja wa soka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Juma Ayo, ambaye pia ni mtangazaji wa kipindi cha michezo cha Crown Media. Anadai kwamba haya ni maoni huru. Siku za hivi karibuni nimeona Yanga TV ikiwa na segment mpya ya uchambuzi wa mambo yao, na hapa wanaalikwa wachambuzi kutoka mainstream kwenda kuongelea mambo ya Yanga. Huu ubunifu ni mzuri, niwapongeze idara ya habari ya Yanga, lakini huu ubunifu una changamoto sehemu moja tu, kitendo cha kuwatumia wachambuzi ambao ni public figure, ambao sisi huku ukiwauliza au ukiwashuku kama wana nasaba na Yanga wanakataa kwa lengo la kuwapa kuwa wapo na neutral. Leo ukiwaita waje kuchambua takwimu, status za kocha, klabu na kadhalika, automatic unawa expose hawa wachambuzi kuwa wapo upande fulani. Nimeweza nisieleweke kwa wenye hisia, lakini tafiti zinaonyesha wachambuzi wa Tanzania wengi hawataki kutaja timu zao kuogopa double standard. Sasa iweje leo mchambuzi akachambue mwana Yanga au kiongozi wa Yanga juu ya kocha wao ambayo yeye wakati mnamwajiri mlijua takwimu zake? Kwa nini leo Mudathir Yahya achambuliwe na wachambuzi ambao redio kesho watakaa kutaka kuongelea Simba na huko wakaaminika tena? Mnawapunguzia credibility wachambuzi wetu hawa. Sitaki kuamini kama pale mchambuzi anaweza kuwa neutral. Aliweza kuzungumza mchambuzi huyo Juma Ayo kwa kudai kwamba kwa mfano ukitolea kwa bahati mbaya mpaka naingia mtamboni sikuona sehemu ya Yanga TV wametoa sifa za watu wanaotakiwa waalikwe hapo kuongelea mambo ya timu yao.